Unajua mama mwingine akamwendea Yesu Kristo, binti yake alikuwa anaumwa. Unajua mama, mtoto amekaa tumboni miezi 9. Mtoto anapougua, mama wanasema wanasikia mpaka chango tumboni linaugua. Na ndio maana huwa nawatia moyo siku zote, mkumbuke mama kule kijijini. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Binti mmoja alinijia akanambia, mchungaji, baba yangu ni mlevi, napomtumia fedha anakwenda kulewa. Sasa je, niendelee kumtumia? Nikamuuliza, wewe una wazo gani? Akasema, namtumiaje mtu ambaye hajaokoka na anatumia pesa yangu kulewa? Nikamwambia sawa, umefikiri vizuri, lakini ngoja nikuulize swali. Wakati anakuzaa wewe alikuwa mlevi? Akasema ndio, alikuwa mlevi, nimekuwa nikimuona mlevi. Nikamwambia umesoma mpaka darasa la ngapi? Akasema nimemaliza form 4. Nikamuuliza alikupeleka nani shule? Akasema baba. Wakati anakupeleka alikuwa mlevi? Akasema ndio, alikuwa mlevi, na baadaye akanitafutia kazi. Nikamwambia hivi, come on, tuma pesa, acha akalewe, wewe muombe ili aokoke. Baba ni baba, ameokoka ni baba, hajaokoka ni baba. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Mama ni mama, ameokoka bado anabakia kuwa mama, hajaokoka bado anabakia kuwa mama, hata kama ni mganga wa kienyeji bado anabakia kuwa mama. Lakini muamini Bwana ya kwamba kuna siku moja ataokoka, kuna siku moja. Jamani, amina watu wa Bwana.